Waswahili wanakuambia kizuri huaga kina kawaida ya kuuzika, yani kinajiuza chenyewe pasi na nguvu kubwa kutumika, lakini kibaya huwa kina kawaida ya kujitembeza. Nazungumza haya kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji mwenye asili ya Kitanzania. Talenti kubwa aliyokuwa nayo imeweza kufanya kuwafikia wakubwa zaidi ya kwake ambao maybe alikuwa akitumia kujifunza kupitia wao. Na kabla sija kusogezea taarifa hii kubwa kumhusu mchezaji Ousmane Dembele, kuweza kuzungumzia talenti kubwa ya mchezaji Clement Mzize kutoka Tanzania, hakikisha kwanza umejiunga nasi hapa kabla hatujaendelea kukuchambulia na kukupa udambudambu huu. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kwenye wino mwekundu hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kulike pamoja na kushare. Alright, sasa kwenye viunga vya michezo na burudani, alright, oh yeah, tunaye mchezaji Clement Mzize ambaye kipaji chake kila mmoja anafahamu ukubwa na heshima kubwa ambayo Clement Mzize ameipa nchi ya Tanzania hasa kwenye swala zima la kimichezo. Clement Mzize ni mchezaji ambaye talenti yake imekuwa ni ya tofauti sana, talenti ambayo wachezaji wengi wamekuwa wakipendezwa nayo. Hata baadhi ya ndugu na wachezaji wengine wamekuwa wakimsifu Mzize kwa hiki kikubwa ambacho amekuwa akikifanya anapokuwa kwenye sehemu zake za kukiwasha, yani pale uwanjani ama dimbani. Sasa Dembele ni mchezaji mkubwa, tunafahamu juzi tu ametoka kuchukua Ballon d'Or. Ni juzi juzi tu ametoka kuchukua Ballon d'Or, so ameweza kuongeza ile thamani yake. So mambo bado ni mengi sana kwenye upande wa soka na burudani. Mimi ni kuhakikishia kukuletea habari mbalimbali zinazozidi kulindima kwenye viunga vya kimichezo pamoja na burudani. Kikubwa ni kwamba hakikisha uwe tayari umeshajiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto zinazozidi kujiri na kuendelea kila siku. Kwa hiyo shabiki, tuambie kwenye upande wa maoni hapo chini, tuandikie maoni yako, ni kipi umekiona katika maboresho zaidi ama ushauri wako ni upi ili klabu ya Young Africans izidi kufika mbali kimaendeleo ya kisoka pamoja na masuala mazima ya burudani ili mashabiki wapate kuenjoy na kufurahi pamoja.